Kutikavu la bingwa. La bingwa.
Habari Tanzania. Mbele ya skrini yako hapa ni kijana ambaye mshiriki wa Bingwa Season 2 almaarufu kabisa naitwa Rio. Kwa bahati mbaya nimefanikiwa naweza kusema au pia nimeteleza kuingia katika kinyang'anyiro cha kutoka katika kutikavu. So cha kufanya wewe kama shabiki yangu, familia, rafiki, jamaa na ndugu ni kunipigia kura ili niweze kutoka au kung'atuka kwenye hichi kinyang'anyiro. Jinsi ya kupiga kura, kama una simu smartphone na unaweza kudownload app, iwe ni simu ya aina yoyote ile, basi ingia kwenye Play Store au App Store na pia download app ya StarTimes On. Pia kama unayo itakuwa ni rahisi zaidi, kwa sababu popote pale utakapoona tangazo la Bingwa, basi swala la kura litahusika. So cha kufanya ni kudownload application. Popote utakapoona sura yangu, chini utaona neno kura, bonyeza hapo ili uweze kunitoa katika hichi kinyang'anyiro cha kutoka kwenye kutikavu. Na pia nawashukuru sana toka wiki ilivyoanza mpaka sasa hivi. Bila shaka tunafuatilia TV3 StarTimes Bingwa Season 2. Kwa hiyo watu wote ambao tunatazama hii show na pia kwa marafiki, kwa ndugu, jamaa na familia, basi bila shaka tutaokoana kwenye hii situation ambayo tupo. Kama ikiwezekana, nikishatoka au nikishang'atuliwa kwenye hichi kinyang'anyiro, tutaendelea kufanya mazuri zaidi na pia tutatazama mazuri zaidi kutoka kwangu. Asante.
Kutikavu la bingwa. La bingwa.
Bingwa, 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 bingwa.
Bingwa Season 2, Day 10. Day 10.
Bingwa, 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 bingwa.
Naweza kuendesha pikipiki,
Unasema
Wow.
naendesha baiskeli, mimi naweza kucheza football, nacheza netball, nacheza basket, nacheza volleyball.
sio mchezo.
Yo.
Asilimia kubwa ya michezo mingi sana ambayo mtoto wa kike hawezi kuicheza, mimi nacheza.
Ndio. Huyu alikuwa ni Sofia ameloa bana, bahati mbaya katika harakati za kutuwekea vyombo anafanyia manuva, lakini ya mtu mzuri kabisa. Kama mnavyojua huyo ndo Lizzy, anakwambia yeye bwana masuala ya bodaboda, yani in short yeye ni multi talented person.
Wasisahau kwamba mimi ni mwalimu
Yeah, bila kusahau ukubwa zaidi bwana, yeye ni mwalimu wa shule ya msingi.
msingi.
Imagine zile A, E, I, O, U, watoto wanakomazwa akili, akili inakuwa inajitambua.
Yeah.
Lizzy anahusika pia katika hawa watoto. Kwa hiyo bila shaka anajivunia kuona watoto ambao watapita katika mikono yake wanakuwa na matokeo makubwa zaidi na mazuri na kufurahisha wazazi.
Yeah.
Bana, huyu anaitwa Lizzy Montana.
Montana.
Yeah, kama mnavyoona mjengo umetaradadi kabisa, washiriki wapo ni wengi na kila mtu anajaribu kuplay part yake kama mshiriki. Wapo ambao wako juu, wapo ambao wako chini, washiriki ni wengi. No problem, no problem, no problem, no problem.
Hizo tambi sio umezitia mayai yani mimi nimeshindwa kwa kweli.
Hizi tambi.
Ah.
Kwa hiyo zimekuwa tambi za mayai. Sasa hivi
You can hear me now, but I won't stop now. You can hear me now.
Kama umeshindwa kwa hiyo basi nafasi yako. Upate.
Mimi si na anko.
Na maziwa nayo yameisha nido.
Na maziwa yamekata, sijui kama nahodha akakumbuka kuandika maziwa.
Maziwa yameisha.
Sijui kama nahodha akakumbuka kuandika maziwa yameisha.
Ndio wanaguia nini? Mwanangu vipi? Mbona kama vipi? Show kali.
Sheli nanga.
Tingali.
Ndio.
Tingali.
Breakfast.
Dogo Zigi, unajua tingali?
Tumechili hapa.
Unalijua tingali?
Eh? Mimi kiukweli sijanywa na ndo nimeamka muda si mrefu.
Nafasi yako vipi?
Nafasi yangu mimi alitaka nani nilimwambia ale. Eh?
Lizzy, naomba niongeze sukari kidogo madam.
Umeonja?
Naomba niongeze kidogo.
Ah, kama umeonja sawa.
Naomba niongeze kidogo. Kidogo tunaongeza japo. Sasa.
Nakupenda. Ani wewe unanitesa. Aya basi.
Inatosha, inatosha.
Turururu. Turururu.
I mean ukikaa kwenye hot seat.
Kwa nini unapenda uongozi?
Eh? Nikupe hii fulana kama zawadi. Afu wewe unanipa nini? Sema. Ehe.
Kwa nini unapenda uongozi?
Maswali gani ambayo unategemea? Kwa swali la kwanza ni kwa nini unapenda uongozi? Jingine labda ambalo unalitegemea lazima utalisikia.
Zaidi ya hilo hakuna.
Zaidi ya hilo hakuna. Na kwa nini unahisi kwamba lazima atakuuliza unapenda uongozi? Kwa nini unapenda uongozi?
Kwa sababu nimeshapima akili. Umebadilisha swali?
Ndio nasema kwa nini unahisi yani lazima hilo swali liwepo. Kwa nini unahisi hivyo?
Kwa sababu ndo wimbo wa taifa au ndani.
Ndio wimbo wa taifa humu ndani.
Ni moja ya watu ambao wanajaribu kushusha brand yangu ya kuongea hivyo, yani kupakaza hivyo.
Kupakaza kinamna hiyo.
Yeah. Ila unajua kizuri hakidumu.
Kizuri hakidumu.
Yeah.
Ndio. Okay.
Afu mti wenye matunda mawe.
Ushawahi kujaribu sasa ku prevent hiyo hali ya kwamba watu wasikuhisi namna hiyo kwamba unapenda sana uongozi?
Hapana. Kwenye maisha usitaki kumfurahisha kila mtu.
Ndio. Aha.
Yeah, maana kuna kumfahamu
Yep. Na kumuelewa.
Kwa hiyo wanaoendelea kufahamu, endelea kufahamu, endelea kujua. Anayekuelewa akuelewe.
Ataendelea kuelewa.
Kwa sababu kwa mfano mimi nakuelewa lio.
Aha.
Kwa hiyo hawezi kunisumbua.
That's what I'm talking about.
Yeah, man.
Yeah, that's my main man Ziggy on the 1 and 2.
Yeah, man.
Akijiprepare himself na nini?
Yeah.
Na hot chair.
Hot chair.
Yeah, I'm sure mwenyewe kashasema anahisi katika maswali ambayo lazima ataulizwa ni kwa nini anapenda uongozi.
Anapenda uongozi.
Kwa sababu imekuwa ni kama wimbo.
Wimbo wa taifa uhakikishe wanashusha brand yangu.
Like, yo, this guy anapenda uongozi, this guy anapenda uongozi, this guy anapenda nini?
Eh?
Labda kitu kimoja nimwambie, hiyo umeongea point sana.
We?
Kupenda uongozi ni wito, si kila mtu anapenda uongozi. Na kwa nini?
Asante tana.
Na kwa nini anafanya hivyo?
Tana umeniongezea hicho hilo nilikuwa nimelisahau.
Yeah. Safi kabisa.
Kwa sababu Anspopa. Anspopa lazima aulize swali la kinafiki.
Na kitu ambacho lazima nikupe, wanakwambia chukua hii hapa. Sawa. Always kama kiongozi sio kwamba anakuwa moja kwa moja anakuwa kiongozi. Huwa anakuwa nini? Anajiweka kama kiongozi. Kwa hiyo wewe una hiyo character ya kuwa kiongozi na una ile kwamba mtu akikuona this guy anafaa, lakini pengine ni kwa sababu tu watu wanaokuwa wanakuzunguka wana ile perception
Lazima uwe unasema.
Sema nikivaa hiyo miwani ndio tutajibu vizuri.
tofauti kwamba yeah, utajibu vizuri.
Itakuwa sio ni aibu.
Bro, ndo maana jana nikaomba ile miwani uvae.
Baadaye sasa kwenye hot chair.
Kwa sababu ulijua
Lazima usiwaone watu.
Hivi ulimaliza?
huoni
Eh?
Umemaliza?
machoni hawaoni, lakini machoni haionekani ile kwamba mtu anamwangalia nani.
Ah, bado. Hawezi kuniona kwa sababu ukweli uko machoni unajua.
Kweli uko machoni. Na kwa nini miwani?
Kwa hiyo usiponiona inakuwa ni unyama.
Kwa nini unahisi miwani? Kwa nini unajua kabisa kweli uko machoni alafu bado unavaa miwani?
Kwa sababu mimi najisikia kuongea chochote, naweza nikaongea chochote afu nikaonekana na puyanga.
Unapuyanga. Kwa hutaki kuonekana unapuyanga.
Ongea chochote unachotaka eh.
Hutaki kuonekana unapuyanga. That's good. You are sick. Okay.
Kwa hiyo ni la kwanza.
Tuendelee kujiprepare sisi kama sisi.
Au nitishi tishi au nibabaishi.
Lakini lingine nakuuliza umri wangu umejitunzaje?
Kwanza kabisa nina maswali.
Yaani umewezaje? Hilo lazima.
Jingine labda lazima okay.
Swali ni moja tu.
Swali jingine litakuwa ni hilo kwamba imewezaje ku maintain ngozi nini kutokana na umri wako, pengine unaonekana kama mikunjo nini kinamna fulani,
Cha kwanza sichepuki chepuki na mpenzi mmoja situmiki.
au chepuki chepuki, safi, au tumiki tumiki,
Lakini pia situmii vilevi muda wote.
ndio.
License.
Wewe sio mtu wa kutumia vile vilevi sana kwa sana, yani ile kupitiliza.
Anasema ana maswali marefu hivi. Maswali yako ni marefu yana maana.
Alafu kitu ambacho nakipenda kuhusu mimi,
Umeuliza jana maswali matatu.
I
Yote yana maana.
can detach myself from anything and anyone.
Kweli.
If it doesn't serve me, I'm out.
Wakati kwenye profile kule yako yameandikwa.
Kama it's not good for me, I'm out.
Sio sasa ndo anza kuniuliza swali la dakika 10.
Kama it's confusing in any way, I'm out.
Sio swali la dakika 10.
Na naona kila mwanamke anatakiwa awe nayo hiyo, kwa sababu inakuepusha na vitu vingi sana.
Inakusaidia unakuwa upotezi muda wako mwingi.
Cheap sana umeona? Haujagundua. Huyu mtoto
Kwa nini?
msupport tu, wewe hutaki kujua kwa nini au kwa sema cheap, sema cheap.
Shangazi kasema hataki mtu amwambie cheap sana.
Eh,
Hataki hilo neno.
Atagombana naye. Anasema linauma.
Linauma why siliume kama wewe sio cheap. Dondosha.
Popa jawe mshikaji.
Ndio, why liume kama wewe sio cheap.
Houseman. Watanzania, mambo vipi? Naitwa Eunice Kivuyo. Napenda kuwakumbusha kwamba mnaweza mkanipigia kura. Mnaweza mkanipigia kura
Kama waandishi wa habari.
Kupitia StarTimes On na StarTimes On kama una application hiyo unaweza ukaingia kwenye Play Store ama App Store ukadownload, ni free kabisa. Pale utakuta washindani kadha wa kadha, utaona Eunice, unaenda pale kwenye kura yako na ni kila siku. So save me, I have a lot of things showing inside the house. Kwa hiyo nimeshtuka kwa Joseph. So naombeni sana kura zenu Watanzania, naombeni kura zenu, nipigie kura na mambo mengi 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 ya kufanya kwenye jengo la bingwa, na I still believe mimi ni bingwa wako. So unaweza ukatufollow pia kwenye page zetu za Instagram ama social media au social media, Instagram, Facebook, Twitter kama Bingwa na TV3. So nenda pale ka comments Eunice abaki mjengoni. There's a lot of, yani kuna mambo no, I want mambo mengi, mambo shares, mambo a lot of things ambazo mnatakiwa kuona kwangu.
Yeah.
By next week mimi na Bestina we have a song to perform. Kwa hiyo you still have mambo mengi ya kuona kutoka kwangu. Yeah. Watu wengi mnataka kujua mimi na Hans Popa ni nani zaidi, urafiki wetu wa karibu ukoje ukoje, tutawaelezea, but the only thing
Tuambie. Sisi ni wapenzi. Ishatoka exclusive hiyo.
Niombe kura pale kwa Tanzania.
Ingia on trend.
Yes, mwanangu vipi? Kama kawaida naombeni muendelee kuangalia show. Mpigie mtu yote kura. Achaneni na mambo ya kura, pigieni kura Eunice pekee.
Ukishakula. Yeah. Yo.
A lot is going on in this house.
Let's tukitoka. Let's twende. Umepiga picha kwenye zile
Naificha.
Nataka kuniangukia.
Zile tennis.
Naificha dakika chache kabla ya kwenda.
Yeah, kwenye tennis na zile zingine golf. Mimi I know where
Nakutenga.
Alafu niliona pale Lugalo kuna golf club. Ila sijui ni kwa wapi.
Mimi pia kuna sehemu napajua kuna golf.
Kule kama unaenda Posta.
Yeah.
Yeah, I know that.
Itakuwa fun moment nzuri. Ile ingekuwa geto kwako usingefanya sasa hivi.
Bali.
Ukuta ni urembo geto kwako usingekuwa unafanya hivi.
Nafanya hivyo
Kwa sababu huna kitu cha kufanya ndani yako, unatafuta tu kitu chochote cha kufanya.
Ya, ningekuwa na activity nyingi, sio ujinga huu unaofanya hapo.
Sorry.
Mtoto Ryan.
Children.
Mtoto rojo rojo. Mtoto rojo.
Sophie.
Una wewe kwenda.
Sophie. Nije.
Peleka Allah au kwa sika Samuel. Nimepoa mwanangu. Yaani napendi unanipendeza kweli wanangu. Sijui vipi kwa nijiangalia.
Unajiona?
Napendi kwa ananipendeza kweli.
Mwenyewe unamependeza?
Umesikia Sabina? Umesikia Sabina? Sabina. Sabina Mohamed. Unajua sana kuigiza. Wallahi tena.
Ni mtu ambaye na director ambaye
Kuliko Lamata.
Kuliko Lamata huwezi amini.
Ndembe ndembe. Unaona line line taratibu taratibu.
Haya.
Sasa hivi ashaanza kuchachuka humu ndani. Bora ambao mmetujua kabisa mapema. Sabrina chizi chizi. Au mnaanza kuwajua sasa hivi watawapa shida. Bado hamjasema.
Nasema.
Nani mpaka mseme?
Amiri. Muda mwingine najiuliza una uzuri wa namna gani we chai mbona tamu hivi? Nasema ni njaa tu inaonizuzua tangu lini chai natambika tamu hivi?
Mimi jamani nikiaga na mpenzi wangu
Hivi chai na tambi soseji tangu lini kawa tamu hivi?
Nikiaga nyumbani
Jamani chai tambi kama mwezi wa Ramadhani. Asubuhi tunakunywa chai tambi, mchana tunakunywa soda tambi, usiku tunakula nguna tambi. Jamani tambi. Najiuliza tangu lini chai na tambi kawa tamu hivi na usio mwezi wa Ramadhani. Utamu wa tambi mpaka ifike mwezi wa Ramadhani. Lakini tambi tunakula kila siku humu ndani.
Una darasa lako leo? Mimi
Nakukubali miaka buku mkali.
Ya kuchukua
Mbona anaongea kimajungu unashaanza.
Anaongea kimafumbo tukwenda hapo.
Tanzania.
Unataka darasa rojorojo?
Mimi nakwambia nakukubali miaka buku.
Nipo tayari kungwi.
Watakuja, watakaa, watapita, jina la mkali litabaki.
Nitahudhuria darasa lako.
Nipe tano.
Basi sawa, mimi umenipata darasani.
Mkali ni huyu.
Nimekuwa Yesu.
Sawa, mimi nitafika darasani.
Mkali ni huyu. Hana mpinzani.
Nimekuwa Yesu mimi.
Na ndo mkali wetu. Na ndo mkali wetu, kuna mkali mwingine humu ndani.
Hakuna. Tuko na mkali wenu na spider yenu.
Spider, spider, mkali mkali. Mkali una machachali yako. Mimi jana niliwaambia watu.
Sina
Mkali akiamka asubuhi hajali, walisema utasusa kula, wewe ususe kula.
Sisi kula mimi.
Ndio aliposema hivyo. Kumbe.
Majungu.
Haya.
Waga nakwambia.
Nakwambieje sasa? Nakwambia mwako huko. Mbona hujatuna? Tuna. Mwako huko. Olemola. Nakubali. Wasikia tano? Ukienda kwetu sisi.
Mnatunyanyasa ambao tuelewi.
Yaani kwa mfano binti
Ole mola, mola duhu. Bebe na nkoi.
labda kuleta chakula nini? Maji sasa anafanya hivi. Anakunawisha.
Bebe.
Yaani unaona kama baba.
Mpaka amalize.
Baba kama baba. Yaani ukimtengea maji yako.
Ndio unanyanyuka.
Kwa baba kama yuko anapiga story na washikaji zake, utajuta.
Ganda hapo.
Hata mwanaume.
Hata mwanaume.
Mwanaume hata kama mdogo, hata kama mdogo wako.
Na yenyewe atakiwa hivyo atune.
Yaani ni mwanaume
Ndio atakiwa atune na yeye.
Yaani mimi na maana mimi siwezi kuolewa na Wasukuma, nitaolewa na Wasukuma.
anakuzidi.
Mtihani. Yaani kama ndo mwinga umeolewa pale. Hey, kazi zote si uende shambani.
Nini?
Uchote maji, ulee watoto, ufanye nini?
Naongea na wewe. Naongea na wewe, sijui umenielewa. Naongea na wewe. Naongea na wewe, unachola chola tu. Naongea na wewe.
Hajakuelewa.
Naongea na naongea na naongea na wewe.
Hajakuelewa.
Naongea na naongea na naongea na wewe. Yeah, but in the name of them Kali is a new artist from Bongo Flava. You know what I'm talking about, what I'm saying, man. You know what I'm saying, man?
Sema unamjua Tana mama, unamjua Tana. Unamjua Tana wewe, unamjua Tana. Nauliza unamjua Besti na unamjua Besti.
Mimi nikia nikimwambia mwango unafanya hivi, nikamwambia afanye hivyo.
Akona ujui.
Na ukivunja mawe umekosa. Unavunja mawe.
Tukaendelea, nikivunja maji tukaendelea.
Wewe
Sio wewe ndio bingwa.
Ladies and gentlemen, mabibi na mabwana, leo naenda kwa show kabambe sana kutokana na baadhi ya
Na msamaha wako tumekufikia.
unaona unakiona panua kidole.
Nini haijadondoka? Haijadondoka.
Panua kidole.
Haijadondoka.
Panua kidole.
Haijadondoka.
Irudishe hapa kati.
Mimi jana mbona mimi moja mbona beba.
Irudishe kati.
Tusimpangie.
Unampangiaje mtu?
Mnaona mambo yenu eh?
Kwani si haijadondoka iko pale pale?
Ah, mnaona eh?
Tulia Lizi, unampangiaje mtu?
Eti.
Mnaona eh? Eh, Mungu.
Mungu yupi?
Mungu, unaona mimi ninavyofanyiwa.
Mmeze mteme.
Mchanganye.
Mchanganye ndo mnini?
Yaani si mradi tu sema baridi. Haya yote maisha. Nimemtema wa kwanza, subiri. Sikusema mchanganye.
Sika sema mchanganye.
Nimemmeza. Nimemtema, nimemmeza.
Ah, so unajua eh?
Nafanya tujui
Nimemtema ndio.
Wewe mbona wa mwisho umemtema na mwingine
hilo. Ndio, tumesema mchanganye.
Nimemtema eh.
Tumesema mchanganye.
wa kwanza kwa umemeza na
Ah, nimetema watatu,
Tumesema mchanganye.
ah, baridi, baridi.
nimemeza wawili ila Lizi.
Hujasema bado.
Lizi ni mdhulumishi kweli huyu.
Hapa tutachanganya, tutafanya kila kitu hadi pilau tutapika leo.
Mambo.
Malkia iko hapa.
Malkia.
Huyu hapa mbele.
Ulizani umenikomoa.
Yaani hata ushangae malkia yupi?
Unaona amerudi huko mbele.
Nini sasa kapita kule? Kielele chake kurudi huko.
Ila mimi Lizi nimechoka.
Kadhulumisha haka yani.
Ha! Tisa.
Hatuchezi naye tena.
Kwanza mawe yenyewe madogo, subiri.
Toka hapa.
Toka hapa, hatuchezi na wewe.
Wewe mwenyewe anapasuka.
My God.
Ngoja nikawaletea makubwa makubwa.
Hatutaki.
Leo umepata kabari yako.
Tisa, Malkia.
Uko mnani wewe?
10, 8.
Huyu hapa.
Yaani leo hujasema bwana.
Mimi niko mngapi? Mmenifanyia fanyia figia
7,
Msaba.
kwa saa.
7.
Na kigoli chako kimoja cha cheza.
Ah, wewe fuatilie, unacheza cheza tu michezo yako ya ajabu. We.
Sisi tunakufuatilia. Yaani sisi tunakufunga na tunakufuatilia.
Nendeni kwa kutangulia sio kufika.
Familia.
Mimi na ngapi vile?
9.
Hamna kuchekecha.
Hii 14.
Kuchanganya na nini? Hilo yaani hujasema bado.
Paka useme.
Nyinyi mnanidhulumishia tu.
Wewe ndo mdhulumishi, eti hapa urushe hivi hivi hapo kusanya.
Mmeniona mimi mnyonge.
Kwa nini umesikia munne huo?
Eh.
Haya.
Sasa sivyo umecheza.
8 nifanyeje?
8. Mchanganyo.
Mchanganyo.
Nyinyi mna nini nyie?
Safi. Ndiga umalize.
Uchawi upo.
Bado hujasema.
Uchawi.
Bado cheza. Yaani leo ndo utajua.
Lizi akikosa ni analalamika.
Uchawi nyinyi wadhulumishi nyinyi.
Sasa uje mwizi akiibiwa.
Ashakuzoea wewe kibonde wake.
Mwizi si akiibiwa.
Anakuwa anaongea.
Sasa nikasema yeye mtafute usajili mpya nikuoneshe.
Mimi kwanza kwa sichezi mchezo gani?
Bado.
Mimi goli 14 zote mnanifunga kwa tano.
Njoo, njoo, njoo. Dakika moja sasa afu ndo uende.
Na umekaa hapo hapo.
Niko hapa hapa.
Na upo hapa hapa.
Hapo eti ona mtu anaanza na sogezi mguu wangu. Usiniguse.
Usisogeze.
Sijakugusa, unaona? Ha?
Yaani tunakufikia na tunakupita.
Yaani ni ana masharti ya ajabu afi hapo hapo.
Yaani
Mmeze mtego.
Changanye.
Unaona umemkomoa.
Safi.
Nimemtema, subiri.
Umemtema, umemtema.
Nimemtema wawili.
amemtema.
Nimemtema wawili.
Umemtema.
Amemtema.
Nimemtema eh.
Umemtema.
Na pia amemtema.
Natema wawili na meza wawili. Ah, Lizi
Amemtema.
Mpaka sasa hivi
Anakula tano.
mwenyewe ndio nakwambia hichi. Nikilitia hapa kutoka hapa toboa.
Hawezi kutoboa. Yeye anacho nani?
Na naoza naja na zikazingua. Naoza.
Kazi ngumu nini tena?
Ah, wewe, ile ni baki hivi jana pigwa. Hivi.
Nao.
Sasa
Nao kisa ataka kupigwa na nani? Kila nini? Kisa nini?
Tayari.
Aliyakanyaga.
Tena sio mara moja mara mbili.
Hiyo nilikuwa sijaipata hiyo.
Ah. Tayari hiyo.
Katika
Ah, nani? Nani? Max alikuwa nini? Smasha. Geto kule. Sawa. Hii nauza tena kaenda kumchukua shangazi.
nani?
Shangazi njooni. Tumekumbatiana hivi kitandani. Shangazi kaja na chupa ya soda. Unaona? Shangazi kaingia tu na oza hii hapa kitandani. Max kabidi amfunike yani.
Amwachie yule demu.
Unaona?
Hiki nini?
Shangazi. Max kabidi atumie ngumi. Haya toka bana. Unaona? Shangazi akatoka nje. Toka akaja chini.
Msoma.
Senge linacheka. Unasoma. Macha baada ya kuona vile ikabidi
Asepa. Ndo akaja kwetu.
kabla kuja kwenda akaenda kwenye mabegi. Shangazi naye kapanda juu akamuona kwenye korido hivi. Kamuunganisha kwenye mabegi.
Kaanza kumwashia kule.
Unaona? Wewe malaya.
Ih.
Ala.
Hiyo basi shangazi amenihadisia nusu nusu.
Ile jumba hili.
Sema mimi mwanangu unajua nini Spider? Mimi nakukubali sana lifestyle unaoishi.
Maana pale jana walikuwa wana Max alikuwa analalamika sema da. Nea mimi mbona Max anafanya, nani sana anafanya. Ambia kitu kishakuangukia basi.
Sasa kutafuta tu kwa sababu
Lakini ukija kuangalia wewe unavyoenda, unajua nyinyi mnaishi, mnajiheshimu.
umeona eh?
Hata nikiamua kudate, huwezi kuona ujinga wangu hata huu. Kwa sababu yani unakuwa unajishushia nje. Watu wanaangalia.
Watu wanaona
Hata kama jana. Swali gani aliuliza Bestina yale? Mimi sijapenda.
Mimi mwenyewe mpaka nimeenda kumwambia Bestina, sikulaumu ulivyojibu, lakini usingewanyoshea jibu, unajua? Yaani angewafanya watu wapate question kwamba mbona wewe hivi ni kweli au sio kweli?
Question.
Unasoma eh? Lakini ile swali liloulizwa ni la kuchochea, si unajua kwamba mtu afunguke si na nini.
Kuna uchochezi? Mimi leo natamani niulize swali la lile la kumpiga mtu, niliweke sawa hapa.
Ndo nafasi yako hiyo. Ndo nafasi yako hiyo.
Kwamba bana mtu gani kakuboa pale pale.
Sababu kamera hizo hapo. Unaingizia.
Aunganisha watu wawili. Fulani na fulani wananiboa 1 2 3, kaongea uongo kwenye kamera. Kwa sababu hata kama akikataa kwamba sauti zilikuwa zichukue pale, ukipreview si ipo pale tunaongea jana, kwa nini pale alikahisi ipo?
Ah.
Tayari ipo. Maana nimeona kwamba ukimfuata tena upya anaona kama unacheza game. Pale tayari ipo, alikataa pale. Kamera hizi zina rekodi, unajua. Zina rekodi sauti. Hii ni kwa ajili ya kuongea na bingwa. Wewe mwenyewe angalia, kuna muda kijiwe fulani kimechanganya, unaona kamera kabisa inafanya hivi.
Hata kama mic zimezima.
Kumbe jana nilikuwa kimbembe.
Kutoka hapo tena. Nani? Ken akawa na Sofi. Sasa katoka huko kaenda kumchukua Diana.
Ish. Nani?
Naoza hapo hapo. Nikasema baada ya Max hapo zikawa cheka cheka, na bado ngoja. Kia jua masiara. Kana mshikaji yake.
Kabla Sophie hajaja kwangu.
So pale Sofi sasa huko ameshatibuliwa
Kasha kitibua ndo akaja huko. Ndo maana jana kaja na stress.
Kaja mshikaji kamshika mkono Diana. Haya Ken, kati ya na huyu mke wako nani? Diana kamaindi.
Keni lazima mind.
Ken like oe hivi apigwe ngumi bila mkali kumtuliza, wala ilikuwa noma.
Hivi.
Kama tusi kibao ya ndani uwanjani.
Berabeu.
Haya, mara na wana ushauri na yeye kwenye kutulizana sasa, unajua ile kwamba tusigombana na nini, sema maneno si nini kama inaoza na nini. Ndio nasikia la kwake. Una mimi maneno yangu anasambaza. Mkali na viatu sijui na hivi. Mkali kwenye kujitetea. Kama Sherry, you look good in this yellow thing.
Sheri mtamu kabla
Nipite hapa katikati yenu.
Yeah, sure, no problem.
pita tu katikati yetu Sheri. Toto line. Kamaindi naye kaja juu na anapopayuka. Nilikuwa nasikia ni sauti fulani na ila sasa nikajua anaimba huku.
Kama Sasa kwenye kutetea akaanza kutoa mambo mengine kabisa. Unajua mkali akaanza kutoa maneno mengine kabisa ambayo akazidi kuchochea.
Hajanitaja kweli huyu.
Wewe ukuwepo kabisa kwenye mada. Au close kabisa.
Aise.
Sio poa. Mitusi tu mara.
Kumbe watu wamelala kwa mengi leo. Afu jana alikuja shangazi kule chumbani, mimi niko usingizini, akaniamsha. Niambia Ziggy, naomba nilale hapa. Nikamwambiaje? Hapa yupo Sophie, niko na Sophie.
VIP.
Ila kama mind, afa kaondoka.
Na huo muda tayari.
Leo kaniambia, jana nimekuja ukanizingua, ukanibania kulala. Nikasema mimi nilikuti liniangukie. Yaani katoka huko haribu bingwa kampa last warning tena aje kwangu, afa akatoa mita bado niko kutikavu. Hapo sina kwa tatizo juu ya tatizo.
Inakuwa noma eh.
Maana itaonekana kama mimi na utovu wa nidhamu kwamba katoka kuharibu huko afa mimi nimemkumbatia. No, nikamwambia hapana. No. Kwa ndo hiyo. Ndio maana jana Sophie kaja ni hayuko sawa tofauti na siku nyingine, naye namkumbatia tunalala vizuri. Yaani jana hakuwa vizuri kabisa. Tumeongea kidogo tu.
Tunatetaga sana mimi na vitu kibao. Lakini jana kumbe kimewaka.
Ah, sio poa.
Kwa jana watu wamecheka sana.
Masha kwa bado hivi walimgurumisha na shangazi kwenye mabegi.
Nusu.
Sasa ikabidi Kenya enda kawatoe. Angalia tu mapicha leo, angalia tu hizo hizi ongea na mkali.
Naona.
Salimiana. Sababu alikuwa anaongea alikujitetea akataja ile Lizi na nani. Lizi akanasikia. Sasa mimi natoka enda chooni hivi, mbona kunaendelea huko?
Lizi kaniambia, ambia anko, game nimeanza kuicheza. Nimeanza na mkali jana. Alafu nahisi na mimi labda ongee. Kwa sababu nilikuwa kule navaa, nilikuwa na nyosho, nilikuwa na dogo. Kaja tu akasalimia kwa ujumla. Alafu dogo kama hajaitikia fulani. Wamemaindiana. Sababu dogo kaswitch upande. Alafu sasa kaswitch upande kwa watoto wazuri hao. Ndio shida inapokuja.
Na yule
Alafu anamwambia eti this is the game.
this is the game na hisia za mtu.
Yaani hapo Liz anajichangamsha tena hayuko sawa.
Anajitahidi lakini kuwa sawa, anatisha.
Anajitahidi sana. Alafu nikwambie kitu. Sasa anacheza game.
Ah, sasa mtu mbadi.
Sasa mtu mbadi wala sasa nakwambia mimi huyu mzigo siwezi fanya chochote. Mimi yule dem namjua. Smart sana. Yule.
Sasa aenda na sisi kiakili sana.
Ndio maana ile unajua tena anapokuja kulala kwangu ananiboost kwenye kitabu. Ananiboost sana. Sasa mimi mjomba nikilala ni hamna story hizo yani. Yaani sitaki kabisa hivyo vitu. Yaani nataka watu wakuone mtu fulani kwamba kumbe inawezekana mtu analala msichana na hamna mambo haya. Unaona? Sio lazima ujue.
Sio lazima.
Sio yaani mimi nilikuwa kwanza ningependa tu hata ingebaki tu ile ya kwako basi. Alafu wengine tukawa na content zingine. Sasa huyu anakataa. Sababu mwenyewe shangazi anajikaza, anajikaza na stress kibao. Mpaka amehamia VIP kule. Hapo sasa hivi katoka kulala kwangu pale. Sasa vile vitu vya kipumbavu ndio kwanza wiki ya pili. Bado kuna siku ngapi hapo? Bado kuna mwezi mzima na wiki tatu. Huyu msi watachomana visu.
Kama ya jana. Kwa kula ngumi kabisa. Kaenda kuangalia mambo gani ya mimi sijui kunitia mgumi mimi nikatoka.
Unasema hata mimi mwenyewe nilimwambia nani dogo Kopa.
Kera.
Juzi alinikera sana. Naambiaje? Wewe unasema unaumia kifua. Si mlikubaliana na Leo, mwache Leo alale kwako, wewe lala kwa Leo. Ili apige kipupo usizime, yani usipunguze. Sababu upande wa huku sisi pembeni hatupati joto. Wewe Sofi ni mgonjwa wa kifua lakini analalamika joto. Maki haifiki. Dogo akaniambia, mimi sitaki malumbano bwana. Unajua ile kama ananifokea, nikamwambia wewe butua, nitakutia mangumi, mimi sioni hasara. Yaani sioni hasara kwanza upya. Sasa wewe ndo nitakupiga. Sababu yule akasema nimwambie wewe nitakupiga kweli. Alafu nikamwacha. Yeye anaona kama tunacheka lakini mimi sijamuelewa. Alafu nasikia dogo naye anakuwa anawachonganisha sana watu wa kike. Anawachonganisha sana. Alichonganisha Lemi, kuna Safi, Sheli, kuna nani kawachonganisha chonganisha, anachukua huko, anachukua huko, anachukua huko. Sasa mwanaume gentleman hatakiwi uwe hivyo. Takuwe cool. Shangazi.
Point nzuri sana. Kwanza nikwambie kitu. Mimi huwaga mtu akiniuzi. Taongea tu kana naongea yanakuwa yameisha. Umeona?
Mimi nilicho jengoni bingwa nataka uongee ukweli.
Yaani nishamsamehe mpaka pale nishamsamehe. Endelea hivi.
Na ukishaongea ukweli moyo unabaki mweupe.
Smasha, mimi na wewe hatuna shida. Sawa. Mbona kama amevunga eti mama? Basi kuanzia sasa hivi tutacheka, tutafurahi kama tulivyokuwa mwanzo.
Ah, mmenuniana. Chanzo ni nini?
Yeah, really.
Chanzo ni nini?
Mmepeana mikono vizuri. Sawa. Bila shaka hamna vinyongo sasa. Mmesafisha ndio mpaka mmeweza.
Mimi wanahitaji clear heart. Yeah. Yeah.
Masha ni wewe clear heart.
Mimi niko poa. Yaani mimi nilikuwa nakusubiria unisalimie tu lakini eti kinyongo. Sababu ni mdogo wangu.
Kwa nini ulikuwa unasubiria sasa shangazi?
Game ndio imeanza sasa.
I like that.
Another question mpenzi wangu. Sana babe. Nini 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 kinyama. Nini nini nini.
Twende.
Alafu wewe dada. Wewe dada. Smash.
Oh, nice question. Swali zuri sana and nilitegemea mtaniuliza swali kama hili.
Nini?
Nikwambie kitu.
Nitakupigia.
Mimi Yaani
Sasa hivi ndo nini?
Nahodha.
mimi nimepitia vitu vingi sana.
Hivyo ndo nini?
Kapteni.
Ikiwemo mapenzi, nimepitia mahusiano mengi. Unaelewa? Kwa hiyo mtu anapokuja ananiumiza labda sasa hivi, taumia kidogo tu. Siwezi kuumia kama mwanzo nilikuwa naumia. And nakuwa nimesoma kuna vitu nakuwa nimesoma. Kwa wakati mwingine tena unajua kadri jinsi unavyokwenda.
Kwani yeye yupo kwenye
Mimi sipo huko, kwa nipo huku. Kwa hiyo nikija huku kwenu mtaniuliza. Unaona kadri unavyozidi kukua kuna vitu unakuwa umejifunza. Kuna vitu unabidi unakuwa unaviepuka. Tofauti na mwanzo. Kwa hiyo kuna vitu pia nakuwa navisoma. Ukiona labda kama nimeumiza sasa hivi kuna vitu labda Mungu amesema haya inabidi sasa usome na hiki ili siku nyingine usiyarudie yale. Kwa hiyo nimesoma kutokana na makosa. Yeah.
Material huyo.
Basi bana.
Shangazi.
Au ulimaanisha nijibuje?
Shangazi.
Yeah. Kwa hiyo ukiona nimeumiza labda kuna kitu nilikosea kwenye hayo mapenzi.
Lola ana swali.
Labda uwezi jua nilikurupuka. Pupu, pupu, nakupenda, I love you, nika fall in love. Kwa sasa hivi kuna vitu nakuwa nimejifunza.
Shangazi.
Sitakuwa haraka haraka tena.
Kwa nini unapenda sana massage?
Oh, massage kwanza ni therapy. Massage ni kama exercise, yani mazoezi.
Therapy.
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 The? Mbona kama vile unabishana na sisi sasa?
Okay, fine.
Unasema therapy, wewe
Mimi unajua napenda nieleweshe. Nitajeje?
Therapy.
Therapy.
The.
Therapy.
Therapy.
TH.
The. Endelea shangazi.
Therapy. Na nilivyotamka labda
Shangazi endelea. Sawa, tusamehe sisi
Okay, napenda massage kwa sababu massage ni mojawapo ya mazoezi. Napenda kufanya massage. Napenda pia kufanyiwa. Napenda kufanyiwa pia massage. Another question?
Lakini mimi niko nyumbani mpaka hata mtu anaweza akajua sipo. Nikitoka nje, kumbe upo. Yaani ni mtu ambaye sipendi kutembea tembea, kutoka toka.
Mtu ambaye Pendi purukushani.
Mara nyingi sana niko ndani. Kama sina kazi ya kunitoa nje, kama nimepigiwa simu ya kazi nakuwa tu nyumbani. Ndani tena sio tu nyumbani kukaa nje na watu, yani ni nyumbani ndani. Yani ni muziki, movie, yes.
Ndani kwa ndani.
Nikitoka hapa nina nyumba yangu inaitwa Nataka nikitoka hapa
Simu yangu, muziki, movie.
Unaweza ukasema unatumia nguvu nyingi sana like unatumia energy kubwa huku ndani.
kwanza
Mm?
Nasema unaweza ukasema kama unatumia energy kubwa huku ndani.
Yeah, najitahidi, yani najitahidi sana kujichanganya na watu. Kwa sababu ndo hivyo tumeshakuwa wamoja, huwezi kukaa peke yako peke yako.
Au haiepukiki.
Haiepukiki kuongea tu na watu, inabidi tu. Alafu ndo vizuri unamsoma kila mtu. Unajua huyu ni mtu aina gani, huyu niishi naye vipi.
Ukijua mapema inakusaidia kwa sababu unakuwa unajua huyu ni mtu wa hivi, huyu ni mtu wa hivi, huyu ni mtu wa hivi. Ni nani unahisi unatamani kuwa karibu naye?
Naomba Mungu ajalie ije
Humu ndani.
Yoyote apart from Spider. Mdada, mkaka, yoyote. Mtu tu ambaye unaona kama mkikaa mnaweza mkaongea the same language.
Sijui ni muda mchache tuliokaa, kwa hiyo bado sijaona.
Bado hujaona.
Bado, yeah.
Naogopa. Swali zuri sana. Yes. Okay, naomba uendelee.
Unatamani kuja kulea watoto wako kwenye mazingira ya aje?
Ya baba na mama. Hivyo.
Wakiwepo pamoja.
Yes, sitaki yani mama peke yake, baba peke yake. Kwa sababu nimepitia hizo. Mimi naweza nikawa nimeona kawaida, lakini sijui watoto wangu watajisikiaje. Kwa hiyo nataka awepo baba, awepo mama. Ndio maana sitamani kuzaa nje ya ndoa.
Kwa sababu kitu ambacho kinakuja kutokea ni kwamba kwenye haya mambo ya familia, kwa sababu kila kitu kwa mtoto, kila kitu kinaanzia akiwa mdogo.
Yeah.
Wewe unaweza ukaona haina effect, lakini in your subconscious mind kuna kitu kipo
Okay, nashukuru sana kwa swali lako. Kwanza utakuwa ujue mimi sina
Yes.
kwamba Huu ndo upendo.
management. Mnanitegemea. Ukiona nimetoa video jua ni labda na shemeji yako anachangia kidogo, ni mimi mwenyewe.
Inawezekana kuna vitu uliona ukiwa mdogo hata ukumbuki, ila automatically ukikutana na kitu kinachofanana na kile inakuwa ni rahisi zaidi kuconnect nacho kwa sababu ni familia, ni kitu ambacho tayari kiko kichwani.
Unajua sipendi kumenejiwa na mtu kwenye kitu sio. Kingine, nyimbo siku hiyo umeiseti ilikuwa bado haijawekwa. Nyimbo zangu zote nimeshaziweka
Shaanza kuiba maji.
Huyu nitampiga.
YouTube, kila channel, platform zote.
Maji ni mawili mawili, ya kwako mawili yako wapi Anspopa?
Kingine, siimbi kwa kujifurahisha.
Kwa hiyo
Naimba
kwa mfano mtu aliyelelewa na wazazi wote wawili akaona huyo ni mtoto wa kike namuongelea, akaona mama na baba wakiwa na furaha,
kwa ajili ya kufurahisha, kufurahisha pia mashabiki zangu. Napenda pia kuimba. Sipendi eti niimbie tu hapa hapa Dar, napenda niimbe pia na wasanii wakubwa baadaye.
baba akawa yupo nyumbani, anaona jinsi baba anavyomtreat mama.
Napenda na mimi nipate kama fulani.
Mtu ambaye ameishi kwenye mazingira ya hivyo, akija kukua, mahusiano yake yatadepend, mahusiano yake mengi yatakuwa kwenye ile form ya kwamba huu ndo upendo. Mimi wakati nakuwa huu ndo yani definition ya upendo na mapenzi mtoto anajifunza akiwa mdogo.
Kwanza mimi napenda sana kukosolewa. Napenda sana kukosolewa. Zile comment, mimi naonaga comment za mtu anikosoa ni nzuri zaidi ya yule ambaye anakusifia.
Kwa akija kuwa mkubwa, akija kuona kitu cha tofauti na alichokuwa anakiona nyumbani, anakuwa anashindwa kuprocess hiki ni nini.
Mimi napendaga kukosoa zile. Na pia nakuwa najirekebisha. Napendaga comment mbaya, napenda pia comment
Na yule mtu ambaye amelelewa na wazazi wawili wote wapo, huyo ni mtoto wa kike namuongelea, wazazi wote wawili wapo, lakini relationship ya baba na mama ilikuwa toxic, kupigwa, matusi, maneno machafu, usaliti, mambo mengi.
anaku let down.
Akija kukua, akija kukutana na mtu ambaye alilelewa, aliona definition nzuri ya upendo, anakuwa hamuelewi kwa sababu hajafunzwa hivyo, hajaona hicho kitu tangu akue. Kwa hiyo kitu kinakuwa ni kigeni, na kitu kikiwa ni kigeni ni rahisi kukiharibu kwa sababu mtu anakuwa hajui jinsi ya kureact.
Yeah.
Unamuonyesha upendo haelewi hiki nini, kwa sababu hiyo sio definition yake ya upendo. Kwa wakaka tunakuja kwa wakaka.
Tena bora kwa dada, kwa kaka ndo mbaya zaidi.
Mwanaume ambaye ameishi kwenye familia ambayo baba na mama wako pamoja, wanapendana, anakuwa anajifunza jinsi ya kumtreat mwanamke kupitia baba yake. Mahusiano ya huyo kijana akija mtaa, akija kukua, akaja kukutana na wanawake, atawatreat tofauti na mwanaume ambaye ameishi kwenye mazingira ambayo baba alikuwa anamtreat vibaya mama.
Kwanza comment kama hiyo mtu ananiambia sijui kuimba. Huwa yani ananiambia hujui kuimba.
Kwa sababu anaweza akawa anajitahidi consciously kumtreat mtu vizuri, lakini hiyo sio definition ya upendo aliojifunza.
Nakuwa na mimi najitahidi, inabidi na mimi sasa nijitahidi zaidi kidogo. Lakini unakuta comment kama hizo labda ni chache, lakini pia nazichukulia poa.
Kuna namna tu atateleza, atarudi kule kule.
Na mimi nakuwa najitahidi nitoe kitu kikubwa ili nisipokee tena comment kama zile.
Kwa hiyo unaweza usione kama kuna difference ya jinsi unavyokuwa kwenye mahusiano, lakini ukifikiria sana utakuja kujua kuna vitu, kuna sehemu,
Lakini watu kama hao pia kwenye maisha hawakosekani. So lazima utoe comment nyingi umeona? So comment kama hizo hawawezi watu wakukubali wote, hata kama unafanya nini, hata kama unawagaia kila siku hela ya kula, kuna watu hawatakukubali.
kuna namna ilikuwa. Inaweza ikawa ni ngumu kurealize kwa sababu ni kitu ambacho hujawahi kukifikiria, lakini ukija kuangalia deeply unakuja kusema mbona kama mtu fulani alikuwa ananitreat vizuri, lakini nikawa kama nina wasiwasi naye. Unajua kuna ile mtu anakutreat vizuri lakini unaona kama mbona kama kuna namna ananidanganya huyu, kwa sababu hicho kitu hauko familia nacho, sio kitu ambacho kiko kichwani. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo.
Yeah.
Yeah. Yeah, swali zuri sana.
Smasha, njoo jaribu. Huo huo kushoto. Njoo jaribu.
Kushoto.
Sasa principle ya wasichana kwenye kuanza. Unaona hii?
Hivi.
Tupige hivi. Twende. Nimevaa high heels. Kwa hiyo unasimama T, wanakwambia unaweka T. Sawa? Kwa hiyo kwenye kuanza hapa. Sawa? Ehe, T. Sawa? Kwenye kuanza hapa. Ah, twende sasa. Kushoto huo huo mguu unatanguliza, tunaenda. Kushoto, unajua kushoto smasha?
Kushoto ni hivi.
Ehe. Unaweza ukaanza hivi. Sawa? Alafu unaweza ukaweka T. Uko comfortable kuanza kivipi? Lakini mguu wa kutanguliza ni kushoto. Mguu kutoka ni kushoto. Kwa hiyo jaribu tusimame hivi.
Spider kushoto.
Tusimame hivi.
Kushoto mbele.
Weka hapa mguu wako. Ehe.
Yes.
Alafu kiuno peleka huku. Hivyo.
Umeona eh? Kwa hiyo kwenye kwanza unapiga sawa hii. Si ndo tunaanza unapiga E, unaona unaichora E. L inamaanisha alafu unaendelea mbele.
L L L L L.
Alafu ewa, hivyo. Safi. Umeona? Kwa hiyo unapiga hiyo, alafu unatoka.
Nyama.
Sawa.
Alafu kwenye kutembea
Usionyeshe sasa unaivuta eti.
Kama nitatoka basi.
Popa anakuambia aha.
Yule pale ni mweke. Popa. Ish, unauliza tena.
Watu kama hao hutakiwi kuwapambanisha na watu dhaifu.
Lakini pia nikwambie kingine.
Unatakiwa unamweka mkali.
Sikia, nikwambie kitu kingine.
Spider, yaani unaweka wale watu ambao namba ngumu.
Tunapendana, tuna yaani hakuna unafiki.
Humu unajua kinachotuharibia tu ni umbea umbea Uswahili.
Bingwa Season 2, Day 10. Day 10.